Mheshimiwa Spika, awali ya yote ni kushukuru kunipa nafasi hii ya kuchangia katika muswada huu wa sheria ya ulinzi binafsi. Lakini kipekee kabisa niipongeze serikali hii ya Mama Samia Suluhu Hassani ambayo kwa hakika imeonyesha uwezo mpana wa kufanya maoteo ya kesho kwa taifa letu. Uwepo wa muswada huu wa sheria ya taarifa binafsi hakika ni matokeo ya kuwa na serikali yenye maono mapana na kuiangalia kesho kwa upana wake. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia muswada huu wa sheria ya taarifa binafsi, hakika ni muswada sahihi kwa wakati sahihi ambao unakidhi haja ya sasa ya matakwa ya maendeleo ya kiteknolojia. Mheshimiwa Spika, sheria hii ya taarifa binafsi ukiangalia malengo yake na ukiangalia misingi yake, kwa hakika imelenga kuleta maadili katika matumizi ya teknolojia ya habari. Mheshimiwa Spika, wanasayansi wanasema kwamba the next world war will become between the humankind and technology. Na wengine wanadiriki kusema kwamba the next pandemic itakuwa ni ya technology. Kwa hiyo niipongeze serikali kwa maono mapana ya kuhakikisha taifa hili tunakwenda kujikinga ipasavyo kwa ukuaji wa teknolojia hii. Mheshimiwa Spika, katika ibara ya 5 ya sheria ya muswada huu wa sheria umezungumza swala zima la usafirishaji wa taarifa binafsi. Kipengele hiki Mheshimiwa Spika kimenifurahisha kwa sababu moja kuu ifuatavyo. Kama taifa tumeweza kuiangalia maana ya halisi na muktadha pana wa teknolojia ya habari. Swala zima la kusafirisha taarifa binafsi linaweza kufanywa na mtu mwenyewe binafsi kwa kujisubject katika mitandao ya jamii, kwa maana ya kwamba unapoingiza taarifa zako huna uhakika wa 100% kwamba Facebook hatoweza kuzitumia vinginevyo. Lakini vile vile tunajua kwamba makampuni yaliyopo ndani yanatumia softwares ambazo seva zake hazipo humu nchini kwetu. Seva ziko mbali huko katika mataifa yaliyoendelea zaidi ya kiteknolojia. Kwa maana data zinakuwa zinahamishwa whether tunataka au hatutaki. Lakini sheria hii imembana mkusanyaji kuhakikisha kwamba anatengeneza sera kamilifu zitakazolinda usalama wa taarifa binafsi. Yeye akienda kununua seva huko aliponunua, taifa hili atuhakikishie kwamba data zitakazokuwa saved externally or internally zinaendelea kulindwa kwa usalama wa taifa letu. Kwa hiyo nimefurahishwa mno na kipengele hiki, ibara ya 5 pamoja na ibara ya 65 ambayo imemtaka mkusanyaji kutengeneza sera kwa ajili ya kulinda usalama wa taarifa binafsi. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba sheria hii ni muhimu sana kwa taifa letu, kama ambavyo wenzangu wengine wametangulia katika kuendea uchumi wa kidigitali. Sheria hii ina umuhimu wa aina yake. Na vile vile sheria imeweka vizuri mazingira ya utekelezwaji, kwa maana imeunda tume na tume ikaiwekewa bodi, executive body itakayokuwa inadhibiti utekelezaji wa shughuli zake. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba katika ibara ya 51 muktadha mapana wa ukusanyaji wa mapato umeelezwa kwa maana ya vyanzo vya mapato, lakini bado naiona serikali ina kazi ya kufanya katika eneo hili. Tunahitaji kupata outline ya wazi kuona ni kiasi gani ile muktadha halisi wa uchumi wa kidigitali unafafanuliwa katika vyanzo vya mapato, ili tusiweze kuendesha tume ile ambayo itakuwa inaajiri kwa kuendelea kutoka kwenye vyanzo vingine vya mapato, wakati huu muktadha wa uchumi wa kidigitali unaweza kujizalishia ipasavyo. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa wabunge wenzangu, Tuipitishe sheria hii, lakini serikali ikakae chini ije na outline nzuri ya vyanzo vya mapato wa kuendesha ile tume pamoja na bodi ambayo itaanzishwa. Mheshimiwa Spika, katika kutekeleza sheria hii naona kabisa kuna haja baadaye ya kumuharmonize sheria nyingine ambazo zipo ili kuweza kukidhi haja na utekelezaji wenye ufanisi wa sheria hii. Mheshimiwa Spika, nasema hivi kwa sababu gani? Kwenye sheria hii kuna haki ya kusahaulika, kwa maana ya kwamba mimi nimekuwa ninatumia, data zangu zinatumika kwenye kampuni fulani, labda ninapofariki inatakiwa nipate haki ya kusahaulika ndani ya muda fulani. Lakini ukiangalia Money Laundering Act inazungumzia miaka 10 ya haki ya kusahaulika. Ukiangalia Tax Act inazungumzia miaka 7 ya haki ya kusahaulika. Ukiangalia sheria ya TCRA inazungumzia miaka 5 ya haki ya kusahaulika. Lakini Vodacom unapokuwa na laini yao ndani ya miezi 3 hujaitumia, unasahaulika ndani ya miezi 3. Kwa hiyo sheria hii iharmonize na iweke usawa kwamba kama ninapotumia laini fulani ya Vodacom ninasahaulika ndani ya miaka 3, na mimi vile vile nina haki ya kusahaulika haraka iwezekanavyo baada ya kuonekana nimefariki au vingine vyovyote vile. Tunasema sheria ni msumeno, inakata huku na huku. Mheshimiwa Spika, vile vile naomba niseme kwamba kutokana na sheria hii ya muswada wa taarifa binafsi, tunafahamu kwamba kunakuwa na hackers, kunakuwa na crackers na kunakuwa na a lot of watumiaji ambao kwa mujibu wa upeo wao mkubwa wa sheria hii wanaweza kufanya lolote kwenye sheria hii. Mimi niungane kabisa kabisa na mwenzangu aliyetangulia kwamba sheria hii inapaswa kuitwa sheria ya ulinzi binafsi na faragha. Maana halisi ya kuanzishwa au kutafuta kulinda sheria binafsi ni baada ya kwamba teknoloji imetuacha wazi. The technology threat ndiyo ambayo inapelekea kuundwa kwa taarifa binafsi. Kwa maana hiyo basi, neno la maana na la msingi ni faragha, ili kuweza kulinda taarifa binafsi, ili kumfichia mtu stara zake. Na ukweli ni kwamba hata taifa letu linahitaji faragha. Kiukweli kabisa tunahitaji faragha, na ni muhimu sana kipengele hiki kuingia katika jina la muswada huu, kwa maana ya kwamba.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana, naomba mkono hoja.
Asante sana.